Mungu aliumba dunia kwa marefu na mapana, mito, mabonde, ndege, milima na wanyama, ili tusaidiane, tufane, oh no, tupendane, oh no. Wala dunia sio mbaya, tatizo walimwengu, yanayotokea mambo haya hapendi Mungu. Ushirikina, masengenyo, amani hakuna. Oh no. Watu wa karibu sana wanachoyo, tena wanangu sana hao. Adui wapo wengi sana, adui, ila Mungu ananilinda. Adui, vita nitashinda. Adui, oh no, adui wapo wengi sana, madui, ila Mungu ananilinda. Adui, vita nitashinda. Madui, oh no, no, oh no, oh no. Mungu Baba niangazie, wasonipenda wasinifikie, zangu shida nipunguzie, tafika muda.
Mimi kwa majina naitwa Daniel. Sijui mrembo unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Oh, Monica. Jina lako zuri kama we mwenyewe ulivyo.
Asante.
Monica, ujue wewe ni mwanamke mrembo sana, lakini si wanaume wote ambao wanaweza kuona urembo wako, isipokuwa mimi Daniel nimeuona urembo wako ingawaje umejificha. Wewe ni mzuri sana, na macho yako, sura yako, mdomo wako mzuri wenye lips nzuri unanifanya zaidi niweze kuvutika na wewe, na hisia zangu za kimapenzi kudondokea kwako wewe, mwanamke mrembo, ufae katika maisha yako.
Mimi ni mwanamke ninayejitambua. Siwezi kukupa jibu wakati huu unaotaka wewe.
Kwa nini?
Ikiwa tayari nimekueleza hisia za moyo wangu, naomba kubali ombi langu Monica. Naomba kubali. Nikubalie ombi langu Monica.
Nimekuambia nipe nafasi nifikirie. Kisha fikiria nitakupa jibu.
Mrembo wangu Monica, nafurahi sana kuweza kukubali wito wangu na nafarijika sana mpaka sasa kuwa na wewe mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nafarijika sana kwa sababu naamini kwamba nakwenda sasa kukamilisha ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo kwa muda mrefu sana katika maisha yangu ya kuwa na mrembo nimpendaye Monica.
Sawa. Nimekukubalia. Ila kuna masharti matatu.
Masharti gani tena hayo mrembo?
Sharti la kwanza, unatakiwa uje kwetu, utoe barua na ujitambulishe. Sharti la pili, kabla hatujakutana mimi na wewe, kwanza inabidi tukacheki afya zetu. Na sharti la tatu, kabla ya kukutana kimwili mimi na wewe hadi tuoane.
Kuhusiana na hilo ondoa shaka mrembo wangu. Mimi kama mwanaume rijali na ambaye nakupenda, na kama mwanaume nikupendaye, hilo sharti lako la tatu la ndoa, hilo ndio litakuwa funika bovu. Nakwambia ukweli. Tena mimi nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Tunapendana, oh, tunapendana baby, tunapendana, oh, tunapendana.
Hongera sana Monica kwa kupata mchumba.
Asanteni, na hivi karibuni natarajia kufunga bonge la ndoa.
Kwa hiyo unatuacha sisi wenyewe hapa mtaani tunazagaa zagaa. Lakini udugu wangu huyo mwanaume unamwamini kweli?
Ndio namwamini.
Mr. Steve, nadhani kwa sasa ni wakati mwafaka kuweza kumvika pete ya uchumba mpenzi wangu Monica. Na hii nikiwa na maana ya kwamba kuishi kama mke na mume katika nyumba.
Hongera sana ndugu yangu, kwa sababu ni vijana wachache wenye maamuzi kama yako, kwa kuwa vijana wengi wamejawa na utapeli na tamaa ya mapenzi.
Maana wanaume wa sasa hivi kwanza akishajiona yeye ni mzuri. Yaani ila haya kama unamwamini haya udugu wangu.
Ninachojua mimi nampenda na yeye ananipenda. Hayo masuala ya kuachana muyaache kabisa. Na hivi karibuni nakuwa Mrs. Dani.
Hongera yako.
Huu ni kupongeza kwa hili ndugu yangu.
Ni kweli kabisa. Na ukiangalia sasa hivi mapenzi yamekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna magonjwa mengi sana yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Na hata hivyo nimeona kama kijana ni heri nikabaki katika njia kuu.
Nikutakie kila la heri katika maamuzi uliochukua.
Asante sana.
Hongera shoga yangu. Sisi tupo pamoja na wewe. Kama ndoa itafanyika, sisi kwetu heri.
Hongera yako.
Mungu aliumba dunia kwa marefu na mapana, mito, mabonde, ndege, milima na wanyama, ili tusaidiane, tufane, oh no, tupendane, oh no. Wala dunia sio mbaya, tatizo walimwengu, yanayotokea mambo haya hapendi Mungu. Ushirikina, masengenyo, amani hakuna. Oh no. Watu wa karibu sana wanachoyo, tena wanangu sana hao. Adui wapo wengi sana, adui Mungu ananilinda, adui vita nitashinda, adui oh no, adui.
Wanyie vipi?
Kuhusu nini?
Mnaniuliza mimi vipi kuhusu nini?
Wewe umetuuliza sisi vipi? Uitaka tukujibu nini?
Mungu aliumba dunia kwa marefu na mapana, mito, mabonde, ndege, milima na wanyama, ili tusaidiane, tufane, oh no, tupendane, oh no. Wala dunia sio mbaya, tatizo walimwengu, yanayotokea mambo haya.
Samahani. Kwa jina naitwa Kibuda.
Kwa hiyo haina salamu tukikutana yani.
Ha. Yaani sisi tukusalimie wewe. Wewe si ndio tuanza tukusalimia sisi wote tukuweza kutusalimia wewe. Hey, wewe kaka wewe vipi uone haya eh? Hai. Ovyo. Uone haya. Hivi wewe mtu mzima usiokuwa na haya unatusimamisha sisi ili iweje?
Mpe wewe. Mpe.
Ili iweje yani? Eti vipi? Vipi kuhusu nini yani? Hey, halo! Ovyo.
Hivi nyie niwaambie kitu. Kwa sababu nyinyi kwanza hamna hata haya, muone hata aibu yani. Nyie mngekuwa wazuri kama mnavyojiita piskali, mwanzo asingechumbiwa afu nyie mkabaki mtaani na zagaa zagaa tu. Hamuoni hata aibu eh?
Afu kaka ujifikirie. Unakutana na watu tu ili mradi vipi vipi. Kaka jishikilie. Usione hapa kijijini tunatembea tuna labda tunakutaka. Sijui unaelewa? Sura yenyewe huna. Hatukutake kwa lipi? Labda ungekuwa na hela tungesema labda yeye kidogo maokoto yapo. Kaka hapa umechina. Kama ukipita pita na yako upo.
Yeah, yeah. Oh no, yeah. Mungu aliumba dunia kwa marefu na mapana, mito, mabonde, ndege, milima na wanyama, ili tusaidiane, tufane, oh no, tupendane, oh no. Wala dunia sio mbaya, tatizo walimwengu, yanayotokea mambo haya hapendi Mungu. Ushirikina, masengenyo, amani hakuna. Oh no. Watu wa karibu sana wanachoyo, tena wanangu sana hao. Adui wapo wengi sana, adui